Kuna faida gani kijana kukaa kanisani kabla hatujazungumza mambo mengine? Na kuna tofauti gani kati ya kijana wa kanisani na kijana aliyeko kule duniani?
Kwanza, aliyemuumba mwanadamu ni Mungu. Kwa hiyo kuwepo kanisani ni haki yake na ni bora sana. Anaandika kwenye Ayubu 23:10, lakini yeye aijua njia niendeayo, na kisha nijaribu nitatoka kama dhahabu.
Amen.
Safari ya maisha ya mwanadamu anaijua Mungu.
Amen.
Na anaandika kwenye Zaburi, Mhubiri sura ya 12 ule mstari wa kwanza, mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku mbaya.
Okay, yeah. Kumbuke muumba wako. Yes.
Anaandika kwenye Mhubiri sura ya 11 mstari wa 9, ewe kijana ufurahie ujana wako.
Amen.
Anaandika kwenye Zakaria au Zakaria sura ya 8 mstari wa 5, anasema nikawaona wasichana na wavulana wakicheza kwenye njia kuu, nikawaona wazee wanaume wa kike wameshiba siku wameshika mkongojo. Kwa hiyo lazima waone hivi. Anaandika kwenye Zaburi ya 119 ule mstari wa 9 na wa 11, jinsi gani kijana aisafishe njia yake.
Yes.
Mstari wa 11, moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi.
Amen.
Anaandika kwenye Danieli sura ya 1 mstari wa 4, na mfalme Nebukadneza anawaita wa vijana, anawaita vijana wenye wazuri wa uso. Uzuri wa uso tupo haitoshi, wajuzi wenye maarifa na elimu. Wameitwa katika nchi ya Ukaldayo, wakafundishwa lugha kule ya ugenini, katika mazingira yale yale wakastawi, wakamcha Mungu wao, wakasema hatutakula chakula cha makafara, chakula cha kidini cha kipagani kama alivyohubiri mchungaji, tutakula mtama.
Yes. Amen.
Vijana, ni muhimu sana kijana kubaki kanisani, ni muhimu mno, ndiko anakopata maarifa.
Amen. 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 Amen.
Anaandika kwenye Mithali sura ya 1 mstari wa 10, mwanangu wenye dhambi wakikushawishi wewe kataa.
Usiku. Amen.
Huku ndiko kwenye maarifa ya ushindi juu ya changamoto za maisha.
Asante sana mchungaji kwa majibu yako yaliyoshiba. Kuna jambo hapo nitarudi wakati tutakapokuwa tukimalizia, liko jambo umeligusia tu kidogo, nitarudi tukifika kule mwishoni nitalikumbuka. Kuna vijana wengi tunao makanisani, misikitini na katika jamii zetu wamemaliza masomo yao ya vyuo vikuu na hawana kazi au hawana ajira, na kwa kweli wanaumia sana na hata wamekata tamaa. Kuna kitu gani hapo katikati? Kwa nini kijana aliyetoka kule, na unakuta wengine wamesomea hata masomo ya manunuzi ya biashara, ya jiografia na kadhalika, akifika huku mtaani, kwa nini anashindwa kukopu maisha ya mtaani? Kuna nini kinachotokea hapo katikati?
Hapa panahitajika ukombozi wa fikra, na ukombozi wa fikra, maarifa. Kumcha Mungu ni chanzo cha nini? Cha maarifa.
Cha maarifa
Ni kumcha Mungu jambo la kwanza. Kijana ili afanikiwe kunahitajika mambo matano.
matano.
Spiritual, jambo la kumcha Mungu, knowledge, information, time, power.
Amen.
Amen.
Amen. Amen. Amen.
Hivi vitu vinne vyote muhimu sana. Mimi leo nimewasiliana na mtoto wa mchungaji, mhadhiri wa chuo kikuu. Tulikuwa wote nyumbani kwa mchungaji ambaye niliishi nyumbani kwake, mhadhiri wa chuo kikuu cha Sokoine Morogoro. Ameacha kazi, ameanzisha taasisi yake, ana taasisi mbili. Ukimaliza chuo, hiyo elimu ikichanganywa na kumcha Mungu, lazima utafanikiwa tu.
Amen.
Na dunia hii imebadilika sana, unatakiwa kutulia kwenye kumcha Mungu. Nakumbuka miaka ya nyuma, kama hujapata ukombozi wa fikra, miaka ya nyuma mafundisho yalikuwa ukimaliza chuo au shule yote unapata kazi.
Yeah. Yes.
Dunia imebadilika, watu wanatakiwa wapone, waone ile elimu yenyewe kwanza, wamshukuru Mungu. Elimu yenyewe ni kazi. Umepata degree ya kwanza, hiyo ni kazi. Mimi nikikuona kijana degree ya kwanza huna kazi, ninalia. Shida za watu ndiyo kazi yenyewe. Yaani hizi shida za watu.
Okay.
Mimi mlezi wa taasisi 18, mimi nahusika na mateja. Yule dada ameniambia ameacha leo hii, ameacha kazi. Mhadhiri wa chuo kikuu ameacha kazi, ameanzisha taasisi yake ya tabia ya nchi, ameandika mradi wake, amepata bilioni 2 za kuanzia, bilioni.
I say, afungue taasisi.
Ameniambia Hananja, njoo tukae pamoja ukirudi huko Morogoro, bilioni. Nilikuwa na kijana wangu dereva, tukashangaa kweli, mdogo kuliko mimi lakini ana elimu. Mkamate sana elimu, wala usimwache aende zake. Biblia haiwezi kuona kama elimu haina maana, haiwezi kusema hivyo.
Yes.
Watoto wetu tunawekeza huku kwenye vichwa vyao, tunatoa ada kubwa, tungejenga nyumba nyingine.
Unatarajia wafunguke kwenye elimu, wachanganye na ufahamu wa kimungu, wamche Mungu, wanasonga mbele. Milango ipo, tumefunguliwa mlango mpana wapendwa.
Amen. Amen.
Inawezekana. Amen.
Amen.
Sasa hii lazima akili kuipone kwanza. Baba amenipa elimu, nimshukuru Mungu kwanza. Mimi nimeenda nchi za nje, watu wasiokuwa na elimu wanapata tabu sana. Lazima tupone kwamba tuko ulimwengu mwingine.
Yes.
Hakuna ajira lakini kazi zipo. Ajira hakuna, kazi zipo.
Zipo.
Miaka ya nyuma kaka yangu amemaliza form 4 Minaki after Samia 74. Miaka ile form 4 yani unaona kama ametoka sayari nyingine. Alikuwa haendi shamba. Baba mwalimu, kaka amemaliza form 4, tunaenda shamba sisi. Mikono ile haishiki jembe, form 4 atashikaje jembe? Sisi tunakubali kwenda shamba. Tukirudi tusikie Kiingereza. Sisi raha yetu kusikia Kiingereza, baba na kaka wanaongea. Sisi kazi yetu ya of course, ya. Hatujui lolote. Dunia imebadilika wapendwa. Leo kitoto cha chekechea, nilikutana na kitoto hapo kadogo hapo. Nikamwambia good afternoon. Akasema kanaongea. Sasa hivi hata ukienda sebleni kwa watu ovyo ovyo kama hujasoma, vitoto vitaanza daddy, good morning, utasema oh, toka nje, toka. Nenda kacheze huko tusisumbuane hapo. No, no. Unaanza kuvifukuza vidogo. Yaani dunia imebadilika, lazima tukubali mabadiliko ya dunia. Tunabaki kwenye neno.
Yes.
Haituyumbishwi.
Amen.
Tunabaki kwenye neno na elimu. Tunatoka wapendwa, tusitoke kwenye kumcha Mungu. Spiritual information, knowledge, power, time. Sisi tunapoteza muda sana. Inawezekana. Mimi nimeishi maisha yote, nimechimba dhahabu, nimechimba tanzanite, nimechonga vinyago, mimi fundi seremala, mimi fundi bomba, mimi fundi mjenzi, najenga magorofa mimi. Maisha yanaendelea. Sasa wewe unapoteza muda tu. Uko chu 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 chu. Unaangalia humu pia hivi kila wakati unafanya hivi unajifagia mwenyewe. Fya fya fya. Wewe unajifagia kwenye maisha. Wewe jifagie tu, jifute tu. Vidole virefu vinakucha mpaka unashindwa kushika, unajifuta. Jifute duniani tu. Maisha yanawezekana.
Amen. Amen.
Tukiwa na Mungu yote yanawezekana.
Amen. Amen. Amen.
Katika kila kazi kuna faida, bali maneno matupu huleta hasara. Mithali 14:23.
Amen.
Tangu asubuhi mnasimulia nini Zengeli, sui nani, sui nani, nani.
Mchezaji wa mpira.
Yaani mnapoteza muda tu Zengeli. Mwenzio anakula hela, we Zengeli. Mimi nimefanya kazi, mimi nimekata mkaa unaponiona hapa. Yaani mimi naishi maisha yote, nakula chochote, nalala popote.
Amen. Amen.
Hata nikienda mahali nikibonyeza kitanda kinabonyea, natandika chini hapa, mimi nalala hapa. Na mke wangu tunalala. Yaani naweza kwenda maisha ya juu, naweza kwenda maisha ya chini.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Nakula chochote, ukinialika mimi nalala popote utakapoamua wewe. Kwenye mahema ungeniweka nalala. Tena nalala usingizi mtamu na koroma, sauti ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Sasa unanata vipi?
Asante sana Mchungaji Hananja.
Dunia inapita, fanya kazi. Na kama una kitu njoo nikupe mitumba ukauze bure, njoo uchukue. Wewe nifuate na nitakupa mimi suruali utauza 1000 moja, njoo uchukue da. Nitakupa bure nguo, chukua hizi nenda nazo. Kaanze na hizo.
Amen.
Kama mateja walikopeshwa wakafunguliwa akaunti, wewe utashindwaje?
Amen.
Mimi wateja wangu walikopeshwa. Mfuko wa rais uliwakopesha mateja, nikawatengeneza mpaka wakakopeshwa. Wakafunguliwa akaunti 300,000 wakaingiziwa mateja. Wale sasa wanakamatwa kila wakati, mara niko polisi, mwisho wakatusamehe, lakini hela waliingiziwa.
Don't forget to subscribe, to like, share and comment.